Baba wa milele, urudishaye vitu vya watu wako vilivyoibiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, Baba, ninaona nyota, ninaona nyota si karibu ambaye atatokea katika Yakobo, atawavunja vunja wana wa uovu, atawapiga piga pembe za Moabu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba nguvu zako. Baba, ninaomba utukufu wako. Baba, ninaomba mamlaka yako. Huyo shetani aliyeiba nyota za watu hawa, huyu shetani ambaye ameiba nyota ya mtu huyu, huyu pepo ambaye ameiba nyota ya mtu huyu, huyu jini ambaye amekalia na kuififisha neema iliyokuwa ndani ya mtu huyu, in the mighty name of Jesus, I command you all demons to leave the people of God, to leave them right now. Toka juu ya maisha yao, huna mamlaka. Baba, asante kwa utukufu wako, asante kwa neema yako na nguvu zako za ajabu ambazo Baba ziko mahali hapa sasa unapokwenda kuwahudumia watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mfalme wa uweza, asante Baba utukufu, kwa sababu umetenda na kuzidi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Siku ya leo, fungua Biblia yako, fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Hesabu. Tutasoma kisha Hesabu sura ile ya 24, Hesabu sura ya 24 mstari wa 14 mpaka 19. Labda tuanzie mstari wa 10 mpaka 19. Hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi. Basi sasa kimbilia mahali pako, naliazimu kukuheshimu sana, lakini tazama, Bwana amekuzuia heshima. Balaamu akamwambia Balaki, je, sikukwambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Sema, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya, kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalolinena ndilo nitakalolinena mimi. Basi sasa tazama, ninakwenda kwa watu wangu. Haya, nitakuarifu mambo ambayo watu hawa watakaoyatenda watu wako siku za mwisho. Akatunga mithali Balaamu huyo, akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefungwa macho asema yeye. Aha. Balaamu mwana wa Beori asema yule mtu aliyefungwa macho asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maneno ya Mungu, maono ya Mungu, Akianguka kifurifuri, amefunguliwa macho. Namtazama lakini si karibu. Sema namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo. Sema nyota itatokea katika Yakobo. Rudia tena, nyota itatokea katika Yakobo. Na fimbo ya pembe za Moabu, na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa. Mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaobaki mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema somo letu la leo ni nyota yenye nguvu. Sema nyota yenye nguvu. Sema nyota yenye nguvu. Rudia maneno yote na nyota yenye nguvu. Mshike mkono akwambie nyota yenye nguvu. Sema tena nyota yenye nguvu. Simama juu, waambie wawili watatu, nyota yenye nguvu. Geukia wengine watatu tena, waambie nyota yenye nguvu. Tembea kidogo, nenda kwa wengine, waambie nyota yenye nguvu. Tembea tembea, waambie nyota yenye nguvu. Nyota yenye nini? Nyota yenye nini? Nyota yenye nguvu. Haleluya. Wakati wa kongamano la Pasaka, baada ya kumaliza kongamano letu wote hapa, tulikuwa na kongamano la watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, mama wachungaji, walimu, wainjilisti, mitume, manabii. Tulikuwepo hapa kwa siku zingine 7. Na kwa sababu huwa ni kongamano lakini ni kama darasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa ni darasa na kuna maswali, kuna vitu vingi mbalimbali. Wachungaji wanakutana na haya na yale wanapokuwa shambani. Kwa hiyo wakirudi katika kujifunza, lakini pia kuna maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanaenda hotelini, wengine walikuwa wanabaki hapa, wanasema tumepakumbuka makao makuu, wala hatuhitaji kwenda kwa mtu yeyote, sisi tutakaa hapa tutaomba. Na wanaobaki hapa siku moja wakaanzisha motion usiku, akasema Bwana, kuna hawa manabii hawa wa uongo wana neno moja ambalo sijui lina nini, na watu wengi wamekuwa wakiuliza sana, wakituuliza maswali juu ya hilo na hatuna namna yoyote ya maelezo. Akasema neno gani? Wanasemaje askofu juu ya maombi ya kurudisha nyota? Ulikuwa ni mjadala moto moto. Sema mjadala moto moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi hapa ni kama anenavyo Maandiko. Kwa hiyo wakajadiliana, wakashindana. Kwa hiyo kesho yake wakauliza swali hilo na sikulijibu. Kila mmoja sasa akaanza kutoa views zake kama yanenavyo maandiko. Ilichukua muda mrefu sana. Kuna watu wana maelezo mengi sana juu ya nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana maelezo mengi juu ya nini? Juu ya nyota. Wengine wakaeleza jinsi ambavyo kabla hawajaokoka walikuwa wanafuatilia kwenye magazeti jinsi ambavyo kuna hawa wasoma nyota huwa wanaandika kila mtu aliyezaliwa mwezi fulani ana nyota sio ya inge, mwingine ana nyota ya punda, mwingine ana nyota ya nini. Na kulikuwa na shehe mmoja siku za nyuma alikuwa na kipindi, sijui hapa kama redio ilikuwa inasikika huku, lakini Dar es Salaam alikuwa na kipindi cha nyota, anaelezea nyota za watu. Kwa hiyo jumla ya mambo yote, wengine wakasema mimi sitawahi kabisa kuwafundisha watu juu ya nyota. Kwa sababu gani? Kwa sababu waganga wa kienyeji ndio wana mavitambaa kila mahali kusafisha nyota, kusafisha nini, kusafisha nini. Hawa nao wadanganyaji ndio kila siku wanaoita watu kusafisha nyota, kusafisha nini. Lakini wachungaji hawa wanajua maandiko. Kwa hiyo wakafungua maandiko, maandiko, maandiko mpaka ikaonekana kabisa jambo hili ni la kimungu, isipokuwa shetani tabia zake kama zile zile za kuiba mambo ya Mungu, halafu yeye ndo anakimbia naye inaonekana kama ndio yake. Kwa hiyo tukaazimia kwamba itabidi tuwafundishe watu juu ya jambo hili kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi wasikurupuki tu kwenda kufundisha chochote, kwa sababu nimesikia mpaka nisikie kutoka kwa Baba yangu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na zimepita sasa wiki kadhaa tangu kongamano, lakini leo neno hili Bwana ameniletea ili niweze kusema na kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa hatupaswi kuogopa kuweza kufundisha maneno ya Mungu eti kwa sababu waganga wa kienyeji wanayatumia au wafunga majini, waganga wale wa majini wanatumia shuka nyeupe, wanatumia shuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa na shida sana ya udhaifu katika mwili. Kwa hiyo mama alinipeleka peleka huko na kule kuaguliwa mara nyingi, nataka kufa, nataka kufanyaje, naonewa onewa hivyo. Kwa hiyo nimeenda kwa waganga wa majini, ninajua wanavyofanya. Wanatumia shuka nyeupe. Mwingine anaweza kuona anatumia shuka au kitambaa chekundu. Sasa kwa sababu hawa wanatumia vitambaa vyeupe na vyekundu, sasa tusiwe tunavaa nguo nyekundu na nyeupe, si ndio? Kwa hiyo ukitandika shuka yako nyeupe kitandani, umesikiliza wanaofuga majini au namna gani? Umesikiliza wafuga majini sasa, si ndio? Haya, waganga wa kienyeji wanatumia mashuka yale meusi, mashuka meusi na vigoda. Sasa nisinunue kigoda kwa sababu vigoda huwa vinatumika na waganga wa kienyeji. Nisiwe na shati jeusi kwa sababu wanatumia waganga wa kienyeji. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilionekana kuna watu ambao tayari shetani alikuwa yani ni kana kwamba amewavunja moyo sana kulinena hilo, kwa sababu Wafuga majini na waganga, unakuta njoo hapo usafishwe nyota, njoo hapo ufanye nini, njoo hapo ufanye nini. Sasa wasema sasa sisi tena kanisani tukisema kuna kurudishwa nyota, kuna mtu kufanywa naye na nini, wakasema baba, tusitumie neno hilo. Katika ulimwengu wa roho kuna uniqueness fulani ambayo inakuwa ndani ya mtu na neema inayoambatana naye. Sasa hicho kitu kinatajwa kama nyota. Sasa sisi kwa sababu hawa kimetumika tumika, neno hilo limetumika tumika sana kwao, sisi sasa tusiwe tunaita nyota, tuseme tu kibali, maana yake ndio kibali hicho au nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichuana wachungaji. Lakini mwisho akasema lazima tuwafundishe watu kweli. Shetani hawezi kutuogopesha sisi kunena juu ya nyota, na hata kama shetani aliharibu nyota za watu, sasa sisi ndio tutazirudisha kwa usahihi zaidi, sio waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Biblia mahali hapa inasema hivi, Balaamu aliitwa na Baraki, anashangaa anawabariki. Akijaribu kuwalaani anashangaa anawabariki. Mpaka Baraki akapiga makofi akasema, sasa nini hii sasa? Mimi ili nikakuita na wewe nikatumia watu kwa gharama kubwa ili uje unilaanie watu hao, sasa ndio umewabariki mara zote hizi. Bora uondoke uende kwa watu wako. Balaamu akamwambia, Balaamu alikuwa ni nabii, akamwambia, je, sikuambia watu uliowatuma kwangu kwamba lile atakalolinena Bwana ndilo nitakalosema? Mimi siwezi kulipita neno la Bwana. Yaani siwezi, I cannot speak beyond or against the word of God. Whatever God will tell me, then I will utter to my mouth like it is. Vile Bwana atakavyoniambia nitatamka vile vile katika ulimi wangu. Sitanena asilolinena Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendelea kusema, yule aliyefungwa macho lakini akajinyenyekesha, akaanguka chini, lakini amefungwa macho, macho yake yamefunguliwa. Baraki, ulitaka kunifumba macho lakini sikukubali. Sasa macho yangu japo umeyafumba na kitambaa, macho yangu sasa yanafanya nini? Yamefunguliwa. Ndio akasema, ninamuona mmoja, ninaona nyota inayotoka katika Yakobo. Sema, ninaiona nyota inayotoka katika Yakobo. Sema, naiona nyota inayotoka katika Yakobo, lakini naiona mbali, si karibu. Sema, naiona mbali, si karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende hapo nikasome kabisa hapo kuliko niseme wakati mwingine nipunguza ama kuongeza. Twende moja kwa moja turudi hapo. Hesabu sura ile ya 10 ya 24. Hesabu sura 24 mstari wa 14. Hesabu 24 kuanzia mstari wa 14. Basi sasa tazama, nimekwenda kwa watu, nakwenda kwa watu wangu. Haya, nitakuarifu mambo ambayo watu hawa watakaowatenda watu wako siku za mwisho. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefungwa macho asema na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefunguliwa macho. Yaani akinyenyekea, mtu yeyote anayenyenyekea kwa Mungu anafunguliwa macho ya rohoni. Akianguka kifudifudi amefunguliwa macho. Namuona lakini si sasa. Sema namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Nyota itokayo katika Yakobo. Sema nyota itokayo katika Yakobo. Na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, naye itazigongagonga pembe za Moabu.
Na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema namuona lakini si sasa. Piga kelele kwa Mungu, namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Nyota itokayo katika Yakobo. Sema nyota itokayo katika Yakobo. Na fimbo ya enzi itashuka katika Israeli, itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga-piga pembe za Moabu na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Pembe itainuka katika Yakobo, nyota itainuka katika Yakobo. Anasema nyota hiyo au nyota huyo atazipiga-piga pembe za Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu, hiyo nyota, na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Kumbuka wakati Balaamu akinena maneno ilikuwa ni zamani sana. Ina maana ilikuwa ni wakati wa Musa, mapema sana, wakati wana wa Israeli wametolewa katika nchi ya Misri wakiwa safarini kuelekea Kanaani, miaka mingi sana. Ikiwa baadaye sana anakuja Isaya, na kutoka Isaya mpaka Yesu Kristo kuna miaka karibu 700. Kwa hiyo kutoka Isaya tena kurudi mpaka kwa Musa ulikuwa ni muda mrefu sana nyuma. Lakini Balaamu aliposhikilia kusema, Balaamu aliposhikilia kusema mimi sitanena lile ambalo sijaliona kwa Bwana, wala sitapita maandiko mambo ambayo Mungu hajayasema, nitanena niliyoyaona, nitasema niliyoyasikia. Akajinyenyekesha, akakataa hata kupewa nyumba nzima ya fedha au dhahabu na baraka, akawa amenyenyekea. Sasa Biblia inasema akafumbuliwa macho yake, akasema ninamuona lakini sio sasa. Sema nilimuona lakini sio sasa. Watu ambao walikuwepo wakati ule wasije wakasema nabii ametabiri uongo. Hapana, ninamuona mmoja lakini sio sasa. Na tena ninamtazama. Alimuona katika roho Kristo Yesu alimuona katika roho waziwazi, na tena ninamtazama lakini si karibu, si miaka ya hivi karibuni. Nyota itakayoinuka kutoka katika Yakobo. Sema nyota itakayoinuka kutoka katika Yakobo. Nyota itakayoinuka kutoka katika Yakobo. Ilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa lina uwezo wakati ule. Na hata wana wa Israeli walipokuwa wakipita walihangaika sana kukatisha Moabu. Ilikuwa ni shida mpaka Mungu alipoingilia kati. Sasa anasema msiogope wa Moabu, msiogope mtu yeyote mwenye nguvu. Bwana atakapoinua nyota yake hiyo, kazi ya nyota hiyo itazipiga-piga, maana inakuwa na nguvu sana hiyo nyota, itazipiga-piga pembe za Moabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo pembe zitajaribu kufura na kujaribu kukuchoma tumbo na kukuondoa katika uhai wako, itakuwepo hiyo nyota, kazi zake ni kuzipiga piga na kuzikatakata pembe zote za Moabu. Maana yake nini? Ni kuondoa mamlaka hiyo, ni kuondoa uwezo huo juu ambao unatoka kwa adui na kuhakikisha unang'olewa na kutupwa nje kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema atawapiga piga wana wote wa nini? Wa ghasia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atawapiga piga wana wote wa nini? Wa ghasia. Nafikiri tunajua ghasia maana yake ni nini. Ghasia maana yake ni kitu kinaleta vurugu, kinavuruga vuruga kila mahali. Mahali palipokuwa salama panaharibiwa haribiwa. Mbona unatuletea ghasia? Mko kwenye kikao na kichaka anakuja na anapiga meza hivi, anapiga vikombe kula, anaangusha hapo chakula, amevuruga vuruga kila kitu. Mahali ambapo palikuwa na furaha, furaha haipo tena. Mahali ambapo palikuwa na amani, amani imeondoka tena. Ndivyo hao wana wa uovu. Ilikuwa tu ni kutabiriwa, kwa sababu hiyo nyota iliyokuwa inatabiriwa kwamba Sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulitabiriwa sisi ambao tutakuja baadaye sana. Balaamu akaona kwamba, akasema ninatazama. Sema ninatazama, lakini si sasa. Naona kwa mbali, ninatazama lakini si sasa. Ninaona lakini si sasa. Ninatazama lakini si karibu. Majira hayo sio kesho, sio kesho kutwa, sio miaka 100, 200, 300, 500 ijayo. Namtazama lakini si karibu. Nyota itainuka katika Israeli, na nyota hiyo itakayoinuka katika Israeli wakati wa wana wa Mungu wakielekea Kanaani, wakielekea mbinguni, shetani kama na wana wake wote wa uovu wanaoleta ghasia watajaribu kuwasumbua watu njiani, watajaribu kuwazuia ili kuwakatisha tamaa wasiendelee na safari yao, lakini nyota hiyo itakuwa na nguvu sana, na kazi yake itawapigapiga wana wa uovu, itazipigapiga pembe za Moabu na itawavunjavunja wana wote wa ghasia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu Kristo ni nyota katika Yakobo. Sema Yesu Kristo ni nyota ya Yakobo. Sema Yesu Kristo ni nyota ya Yakobo. Sasa unaposafiri kwenda mbinguni, safiri kwa furaha, kwa amani, kwa sababu nyota hiyo tayari imeshakuja. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu Kristo alikuja ili aweze kuwapigania wale waliokuwa wamefungwa, aweze kuwafungua wale wana wa ghasia waliokufunga. Watakiona cha mtema kuni leo, maana watapigwa pigwa wana wote wa ghasia, maana atazivunja vunja pembe zote za Moabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwenda jini mahaba, jini mahaba ameleta mafarakano wakati mwingine katika nyumba yako, amekufanya usiolewe, amekufanya usioe, amekutesa vibaya sana. Ukilala ndio anakutenda mambo ambayo ni aibu hata kuyasimulia. Huyo ni mwana wa ghasia. Kazi yake Yesu kama nyota yenye nguvu, kazi yake Yesu kama nyota ya Yakobo, atawavunja vunja wote wana wa ghasia. Huyo mwana wa ghasia, pepo mahaba, ajiweke tayari kuvunjwa vunjwa. Huyo mwana wa ghasia, pepo la laana, roho zote za umaskini ambazo zinakufanya kumwabudu Mungu iweze kuwa ni kazi. Wewe mwangalie leo kwa imani, itazame hiyo nyota, kwa sababu haiko mbali tena. Hiyo nyota imeshakuja tayari, atawavunja vunja wana wa ghasia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema ninamwona lakini sio sasa, ninamtazama lakini si karibu. Haya yalikuwa ni maneno ya Balaamu. Sasa sisi hatuwezi kusema hivyo leo, tunasema hivi, tunamuona tena yuko malangoni, tunamuona yuko ndani yetu, tunamuona anatembea na sisi. Nyota ya Yakobo, nyota yenye nguvu, atawagonga gonga, atagonga gonga pembe zote za Moabu, atawapiga piga na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nyota yenye nguvu. Sema nyota yenye nguvu. Sasa vichawi kwa uongo wake, vifuga majini hapa, viganga vya kienyeji, vitu vya ajabu sana, vimekimbilia maandiko ili viweze kudanganya danganya watu, kuwavutia kwamba vina vitu vizuri. Ukienda kwa waganga huwezi kurudishwa nyota yako, huwezi kusafishwa nyota yako. Nyota yako inasafishwa na damu ya Yesu peke yake. Nyota yako inasafishwa na damu ya Yesu peke yake. Damu ya Yesu inatosha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema juu ya influence. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao nyota Bwana Yesu asifiwe. Hawana dawa ya kusafisha nyota yako. Dawa ya kusafisha nyota yako iko msalabani. Dawa ya kusafisha nyota yako iko kwa mwana wa Israeli, iko kwa uzao wa Yakobo, iko kwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Alimwaga damu yake ili tupate kushinda, na Biblia inasema wakalishinda wale nyoka, Ibilisi, Shetani au damu ya ulimwengu, kwa damu ya mwana kondoo. Ukitumia damu, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa, nyota yako itang'aa. Haleluya, haleluya, haleluya! Nyinyi ni watapeli. Sema wafuga majini ni watapeli. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuogopa kukalia vigoda, hatuwezi kuogopa kuvaa nguo nyekundu ama kutandika shuka nyeupe eti kwa sababu wanazitumia. Wao ni matapeli, wakae pembeni. Sisi tunatembea na Yesu ambaye ni nyota yenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipo, sema pale nilipo sipo nilipotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hapa nilitakiwa kuwa hapa, nilitakiwa kuwa hapa. Sijaribu, nilitakiwa kuwa hapa, nilitakiwa kuwa hapa, nilitakiwa kuwa mbele zaidi, nilitakiwa kuwa mbele zaidi, nilitakiwa kuwa. Haleluya! Toka mahali ulipokaa na shetani akakufefeza, toka mahali hapo, gundua ya kwamba Yesu Kristo ni nyota inayotoka katika Yakobo, na tayari imeshakuja ikamgonga shetani, ikagonga gonga wana uovu, ikagonga gonga chochote. Hakuna leo chini, hakuna wachawi, hakuna warozi wa namna yoyote, hakuna wakurupunde ambao wanaweza kushindana na wewe. Utakuwa mahali ulipotakiwa kuwa, utang'aa, utang'aa kama chaguo nzuri inayofuatwa na nyuki, na watu watakutafuta. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa yuko shetani aliyekusindikiza mahali pale, toka humo ndani, toka humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa shetani aliiba nyota yako, aliiba neema iliyokuwa ndani yako, aliiba uwezo wa Mungu ambao Mungu alikuumba nao, oh, leo nasema ataurudisha, atarudisha tena mara saba. Nasema atalipa mara saba, nasema atalipa mara saba, nasema atalipa mara saba. Haleluya, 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 haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa tu kijana ambaye sikuwa na maana yoyote. Nilifanya uovu na ujinga kila namna, ilikuwa nipotee na niangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wema wa Mungu, Kristo Yesu ulipofunuliwa pale Jangwani Dar es Salaam, oh, nyota yangu ikarudishwa. Shetani alikuwa ameiba. Yesu Kristo alivyokuja kwangu, nilipojulishwa habari zake, nikarudishwa neema yangu, nikashangaa nimeanza kuwa na influence, nikashangaa nimeanza kuwa na neema, ninaanza kuona watu wanapiga simu, ninaanza kuona watu wananitafuta, ninaanza kuona kuna kitu ambacho watu wanakihitaji, kimo ndani yangu, kimo ndani yako pia, kimo ndani yako pia, kimo ndani yako pia, kimo ndani yako wewe. Una kitu usichokijua, na leo lazima kitauishwa, lazima kitauishwa, lazima kitauishwa, lazima kitauishwa, lazima kitauishwa, lazima kitauishwa. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, mtu anayeiba mkate watu hawezi kumdharau sana, lakini atakapokamatwa, sema akikamatwa, atalipa mara saba zote. Hicho ndicho kitamkuta leo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoiba upendo wako, aliyoiba hiyo neema, aliyoiba hizo baraka, Kwambia hawezi. Kama itaingia ataingia kwako, shauri lako. Lakini mi shetani hawezi akaingia hilo geti mchawi akafanya chochote. Akijaribu kukatisha njia, akikaribia geti namna hii, ataona moto unawaka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Kulola alikuwa anasema unawaka, unalikili likili likili likili. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Mchawi hawezi kuingia katikati ya moto. Shida watu wengi tunataka tung'ae na hatutaki nyota ingie ndani yetu. Tunataka tung'ae, lakini tunataka tukang'arishe nyota zetu kwa wafuga majini, si kuombwa ama kisesa. Usiende huko. Unataka kung'arisha nyota yako, njoo Kisekere, njoo katika madhabahu ya Jehova, njoo katika madhabahu ya Bwana, nyota yako itang'aa. Haleluya! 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 Hebu muulize shetani tena, unarudisha urudishe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata kama atasema sirudishi, sasa nitayatoa kwa nguvu. Kama hataki kutoa kwa nguvu, atayatapika leo. Fedha zako atazitapika leo. Kama Nyangumi alivyotapika ile fedha, atatapika. Kama alivyomtapika Yona, atatapika baraka zako. Kama alivyomtapika Yona, atatiwa kichefuchefu kukaa na wewe mpaka atakutapika mchana wa leo. Haleluya! Ayubu sura ile ya 20 mstari wa 15. Ayubu 20:15. Ayubu sura 20 mstari wa 15. Ayubu sura 20 mstari wa 15. Amemeza mali, sema amemeza mali, naye atayatapika. Sema naye atayatapika. Tena Mungu atayatoa tumboni mwake. Sema amemeza mali, piga kelele, amemeza mali zangu, naye atazitapika. Kama hataki, Mungu atazitoa tumboni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliyemeza mali zake, mali zako atazitapika jioni ya leo, atazitapika mchana wa leo. Shetani aliyemeza upendo wako kwa Yesu atautapika leo. Nasema atautapika. Shetani aliyemeza ufahamu wako atautapika leo, na kama hataki, Mungu atavitoa tumboni mwake, atavitoa, atatiwa kichefuchefu avitoke. Haleluya! Haleluya!
Ghasia, wana wote wa ghasia mlioingia ndani yangu, mkafunikiza nyota yangu, mkafunikiza neema niliyopewa, mkafunikiza biashara zangu, mkafunikiza kazi yangu, ikafifia. Leo mtaitapika mali yangu, leo mtaitapika. Na kama hutaki, Bwana ataitwaa tumboni mwako kwa jina la Yesu. Achia shetani, achia shetani, achia maisha yako. Ewe pepo, ewe ibilisi, huna nafasi tena katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Rudisha, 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 rudisha mara saba zaidi. Rudisha, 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 rudisha nyota yangu, rudisha fedha zangu, rudisha haraka, haraka, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Yesu Kristo ni nyota kutoka katika Yakobo ambaye alishakuja tayari. Kazi yake, wahudumu, changamka. Nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida sasa ziko mahali hapa. Wewe nawe mhudumu, Mungu atakuhudumia hivyo hivyo, sio lazima ufumbe macho. Changamka, ziko nguvu za Mungu zilizokuwa za kawaida. Tulia hapo, zinashuka nguvu za Mungu, zinashuka nguvu za Mungu, zinashuka nguvu za Mungu hapa sasa. Wako watu waliolishwa vitu watavitapika leo. Kama walikulisha kitu chochote watakitapika, kitatoka ndani ya tumbo lako, na kama anang'ang'ania sasa, Bwana atakitoa ndani ya tumbo lako. Weka mikono yako juu sasa, ama jiwekee kichwani, usichoke sana, jiwekee kichwani mkono namna hii. Tulia mbele za Bwana sasa, utasikia nguvu za Mungu zikitembea, utasikia nguvu za Mungu zikitembea. Uchawi wa namna yote ulifanyika juu ya maisha yako. Watu wakikuangalia hawakuoni wewe, wanaona mtu kama mchawi fulani hivi. Wakikuangalia hawakuoni wewe, wanaona vitu tu vingine. Tulia, tulia, nguvu za Mungu zinapita kwa namna ajabu, na pepo watakimbia wenyewe. Pepo wao wenyewe watatoroka, maana malaika wako hapa wa Bwana. Yesu Kristo yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa. Nyota ya Yakobo iko hapa, kazi yake inapiga piga pembe zote za Moabu, inazipiga piga pembe zote za Moabu, pembe za Moabu, pembe za Moabu zinagongwa, zinakatwa kabisa, zinakatwa, sio kugongwa tu, zinakatwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu zinashuka sasa, nguvu za Mungu zinashuka, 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 nguvu za Mungu zinashuka. Wana wote wa uovu, wana wote wa ghasia wanavunjwa vunjwa, wanavunjwa vunjwa. Bwana vunja vunja wana wote wa ghasia, vunja vunja Bwana, vunja vunja Bwana, vunja Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wanavunjwa vunjwa wana wote wa ghasia, wana wote. Kila anavyojaribu kufanya biashara hawezi kufanikiwa. Umeifunika nyota yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ukamdanganya kwenda kwa waganga, ukamdanganya kwenda kwa wafuga majini, hakuna kilichofanyika, wakamchanja. Pembe za Moabu zinavunjwa, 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 zinavunjwa. Pembe zote za Moabu, pembe zote za Moabu, pembe zote za Moabu, pembe zote za Moabu. Hakuna pembe ya Moabu itabaki hapa leo, inakatwa kabisa, inakatwa na kutupwa, inakatwa na kutupwa, inakatwa na kutupwa, inakatwa na kutupwa, inakatwa na kutupwa. Na achilia damu ya Yesu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia damu ya Yesu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Aliyeiba chochote lazima arudishe. Rudisha, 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 rudisha shetani, rudisha haraka, rudisha haraka pembe zote za uovu. Tulia mbele za Bwana, wewe nyamaza, wewe nyamaza, leo sio ya kawaida. Musaidie yule haraka, leo sio ya kawaida. Mbele umefunika kabisa nyota yako, ukaiba, ukakimbia naye, ukakimbia na neema aliyopewa, ukakimbia naye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unashuka sasa, moto unashuka sasa, moto unashuka sasa. Yote zinarudishwa, yote zinarudishwa, yote zinarudishwa, yote zinarudishwa. Kibali kinarudishwa, kibali kinarudishwa. Aliyeiba anarudisha mara saba. Achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo, achia mgongo hilo, achia maisha yake, achia nafsi yake. Mtoe kwa watu hapa wasiwasumbue. Achia moto, na Moto wa Bwana, moto wa Bwana, furika maisha yako, moto wa Bwana, moto wa Bwana sasa unashuka, moto wa Bwana unashuka, moto wa Bwana umeshuka, moto wa Bwana umeshuka, moto wa Bwana umeshuka. Majini, pepo, laana, mikosi, balaa zinaharibiwa, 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 zinaharibiwa. Roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, roho za laana zinaharibiwa. Zing'ae, biashara zao zing'ae, ushindi uwe juu yao kwa jina la Yesu. Aliyekuwa ameibiwa afya yake akashangaa yuko na virusi vya ukimwi, virusi vya ukimwi vinang'oka, virusi vya ukimwi vinang'oka, kansa inang'oka, kisukari kinang'oka, namna yote ya utasa, namna yote ya kusikia maumivu makali wakati wa siku za kina mama, kuna koma, kuna koma. Ewe shetani, rudisha afya mama huyu, rudisha afya mama huyu, uliiba mayai yake ya uzazi, rudisha, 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 rudisha haraka, rudisha haraka, rudisha haraka. Uliiba kuona kwake, uliiba kusikia kwake, uliiba kuona kwake. Rudisha uzima kwenye macho, rudisha uzima katika masikio, rudisha. Weka mikono yako juu sasa. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nyota ya Yakobo, nyota ya Yakobo, nyota yenye nguvu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu sasa. Maisha yangu yang'ae, maisha yangu yang'ae, maisha yangu yakubariki, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kimwili, maisha yangu katika elimu, katika uchumi yanang'aa sasa, maana umeingia ndani yangu. Baba waweza nibariki, Baba waweza nifungue, Bwana waweza niinue. Ninaamini umeingia ndani yangu, na shetani chochote alichokuwa amekiiba amekirudisha mara saba, maana uko pamoja nami tena. Katika jina la Yesu ninaamini Bwana ni mtu niliyebarikiwa. Nitafanikiwa kila niendako, nitashinda kila niendako, nitapata neema kila niendako, katika jina la Yesu. Nitakapohitaji mtaji, mitaji itatoka pande zote kuu za dunia, itatoka pande zote kuu nne za dunia, itatoka mashariki, itatoka magharibi, itatoka kaskazini, itatoka kusini. Nitafanikiwa sana, nitastawi